Kaa nyuma yao.
Mm.
Mnifuatishe sala hii. Sema Bwana Yesu. Semeni kwa sauti, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninaomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka sasa namkataa shetani na matendo yake mabaya katika jina la Yesu. Nakupokea wewe Bwana, wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu. Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 20 ukasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, asikiaye sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake na kufanya makao. Karibu Yesu ndani yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mimi nimeokoka. Baba, kwa jina la Yesu naachilia moto na damu ya Yesu na nguvu ya ufungulivu, roho ya mateso, roho ya kuzimu ambayo inafuatilia maisha ya mwanamke huyu, roho ya vita na roho iliyosimama katika jina la Yesu naiamrisha toka.
Yesu Kristo. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu.
Baba, asante, naomba mishipa mipya, naomba uponyaji upya kwenye maisha yake kuanzia sasa.
Mm. Ndio Bwana.
Natamka uzima ndani yako katika jina la Yesu na kuingiza kwenye misingi ya ufalme wa Mungu.
Kwa jina la Mm.
Nimetamka uzima kuanzia sasa, mateso na magonjwa havitakuwa juu yako.
Amen. Mm.
Nimekutamkia kibali kikuu katika jina la Yesu aliye hai.
Mm.
Nguvu ya upako itembee na wewe kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wewe roho uliyekaa ndani yake na kuamrisha toka, toka, chomoka.
Mm. Mm.
1 mpaka 3 na kuamrisha, naachilia macho saba ya Mungu ya kuchunguze ulikokaa kwenye nafsi. Chomoka kwa jina la Yesu. Baba, asante saa hii namweka mikononi mwako. Nimetamka uponyaji, moto wa damu ya Yesu funguka na ufunguliwe kwa viwango vingine vikubwa katika jina la Yesu aliye hai.
Mm.
Nguvu ya kibali kwenye maisha yako. Asante Bwana kwa ajili ya uponyaji. Asante kumuingiza kwenye magano ya ufalme wa Mungu.
Mm.
Bwana wakabarikiwe na wakatawala. Imetamka imani kwenye maisha yao kwa jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Amen, amen.